Wakati ule nikiwa form 4 nilikuwa napenda sana hela. Sasa kumbe huku ukiandika vitabu unapata hela. Nikapata wazo la kuja kwenye malezi, kuja kwenye upadri. Kwa kweli mtu wa kwanza kunifanya nianze kuwaza alikuwa ni huyu baba, na sijawahi kumwambia hata siku moja. Leo naenda atakuwa anasikia kama nyewe mnavyosikia mara ya kwanza. Nikiwa niko form 6 Tabora, yeye alikuwa ni paroko wangu wa Kalinzi, na ndo padri wa kwanza kuwasiliana naye na kumwambia kwamba nataka kuja kwenye malezi. Sijui kama baba unakumbuka, ila mimi nakumbuka. Nikawa nawasiliana naye na baadaye nikaja akiwa ni paroko wangu, akaniambia kesho naenda Iterambogo nikupe lift. Nikamwambia hapana, niko Tabora, nitatokea Tabora nitaenda moja kwa moja formation. Baadaye haikupita muda, kama wanavyosema vyema havidumu, akawa amehamishwa. Na baadaye moyoni mwangu, kwa jinsi ambavyo mimi nilikuwa namuona kati ya mapadri wengi, mafrateli huwa tuna utaratibu wa kuwa na mababa wa kiroho kati ya mapadri. Nikasema huyu nitamfanya kuwa baba yangu wa kiroho. Sijui kama na kumbukumbu, mara moja nilimpigia akiwa Muhinda nikiwa namuomba appointment, baadaye ikawa imeshindikana kuonana naye, na hivi mpaka leo nilikuwa sijamwambia yeye awe baba yangu wa kiroho. Nikawa nimepanga nikija Sunuka, kwa sababu tutakaa naye, nitamwambia wewe utakuwa baba yangu wa kiroho. Bahati mbaya nimefika, nadhani hatukukaa hata siku tatu, akaenda kumuuguza padri. Ameenda huko, siku moja tumekaa na paroko, mimi nikawa nasubiri akirudi tu nitamwambia baba, naomba uwe baba yangu wa kiroho. Nimekaa siku moja na paroko, paroko ananiambia Fadhali Belio anaondoka, anaenda wapi? Anaenda Misri. Nikajiuliza sasa akiwa huko atakuwa anaongea Kiarabu, hayo malezi kweli ataweza kunipatia, nitamuelewa? Na mimi Kiarabu najua neno moja tu, abuna, ambalo lina maana ya faza. Basi nikasema hapa nitafanyaje? Lakini kwa kweli nitamsubiri akienda huko, akikaa miaka 5, akikaa miaka 3, nitamsubiri. Siku akirudi nitamfuata atakakokuwa, hata kama nikiwa nimeshafika kwenye safari yangu, kwa sababu hata kama ukiwa padri bado unahitaji mtu wa kukuongoza kiroho. Nitamfuata na nitamuomba awe baba yangu wa kiroho. Kiufupi, mlipokuwa mnalia, mimi nilikuwa nawaelewa sana, ni mtu mwema, na alikuwa ananiambia kwamba ataenda Kalinzi. Kalinzi ndio parokia ya nyumbani. Nadhani akienda huko kuna wengine watazimia, kwa sababu huko amefanya mambo makubwa na sisi ni wana Kalinzi tunafahamu. Kwa akienda huko kuwaaga, nadhani wale wataumia mara mia zaidi yenu. Huenda nyie mmekaa muda mfupi hamkumuenjoy, lakini angekaa muda mrefu mngemuenjoy zaidi. Lakini walau mimi na nyie tukubaliane kitu kimoja. Faza kuna kitu anafanya, tumsupport. Uzuri wengi saa hizi tuna simu za smart. Tuwe mawakala au maagent kwa watu wengine, hata kama sio Wakatoliki, kufuatilia chaneli yake. Kuna neno naweza nikalitamka vibaya, kusubscribe. Watu waende wa subscribe, watu wa like, wa comment na wa share kwenye chaneli yake. Sisi ambao tunampenda, kwa sababu wengi hapa tumelia tukionyesha kwamba tunampenda, tuwe wa kwanza kuwa maagent wa kusupport chaneli yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante bwana, unani surprise kweli. Ni hivyo basi, nishakuwa paroko wake wa miaka ile ya Mungu ni mwema, anatupenda, na ukiishi maisha yasiyokuwa na stress haupati stress pia, na haupati pia magonjwa ya visukari, ugonjwa wa sononeko. Mengine sukari inakuwa ni balance tu, body balance, lakini kuna sononi, magonjwa mengine ya kujitakia, sio sukari. Sukari yenyewe inakuja yenyewe tu, lakini kuna sononeko, magomvi magomvi, unapaswa kuwa mtu simple. Wakati fulani haikuwa rahisi sana parokia yetu ya Sunuka, mnafahamu, kauchumi kidogo, vitu vingine unaviignore tu, vijana sasa unachukulia poa tu, unavidharau, vinapita, maisha yanakwenda. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nitawamisi sana, na Mungu akipenda tutaonana baada ya miaka hiyo miwili kwanza, na baadaye labda inaweza ikaongezeka mitatu, kwenda kule Italia. Sasa itategemea, na lazima mbili kwanza, miaka miwili ishi, au hiyo mingine baba askofu akipenda basi naendelea na masomo. Kusoma ni kuzuri, lakini pia kati ya hayo masomo vitu kadhaa nilikuwa nishavisoma kwenye mtandao kama nilivyosema, ninajifunza asubuhi na jioni nafundisha.
Chaneli yangu inafundisha Kiarabu na Kiswahili, Kiswahili kwa Kiarabu, lakini pia misa zote hizi na wanakwaya mtakuwa mtandaoni. Sura zenu mtauza sana sura. Mtakuwa hewani, mtakuwa vijana sana, mtakuwa kwa hewa baadaye jioni. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Kusema mengi sio kuyamaliza. Waha wanasema kuvuga meshi siko kuyamara. Niishie hayo tu na kusema tusimame tupate baraka.